Madam, karibu sana.
Asante.
Kwa majibu yako ya jana uliokuwa unanijibu, nilijua kabisa dhahiri kwamba umedharau.
Hapana, sikuwa nimedharau, ila kwa wakati ule tu nilikuwa na hisia nyingine kabisa. Ehe, vipi bado yupo?
Ya, bado yupo na hivi tunavyozungumza amemaliza kupiga sasa hivi simu hapo mapokezi. Anahitaji breakfast, kwa hiyo nafasi ya kuingia bado ipo.
Sawa kabisa.
Ila endelea kutulia hapa hapa. Badala ya mtu wa chakula kumpelekea kile alichokiagiza yeye, utaenda wewe. Ukifika ukigonga tu atajua ameletewa kile alichokiagiza.
Yaani umetisha sana, ndio maana nakupenda. Sasa nifanyie haraka haraka, si unajua tena sina muda wa kupoteza.
Ehe, ni sasa hivi tu.
Mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, dunia ina wingi ubatili.
Halo mama. Hey, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Nzuri. Vipi, ulifika salama kulikoenda?
Ndiyo, nilifika salama. Namshukuru Mungu mwanangu, na niliyemfuata nimempata na mambo yakaenda vizuri tu.
Lakini mama, unanishangaza sana na matukio yako ya ghafla sana. Hivi unaweza ukaniambia nini kinaendelea?
Mary mwanangu, nimekuja huku kukupatia majibu ambayo umekuwa ukiniuliza kila mwaka, na nimekuja huku kukupa majibu ya kuwa babako ni nani. Mary, unanisikia mwanangu?
Nakusikia mama, lakini kwa nini haukuniambia hivyo tangu mwanzo?
Mwanangu, wakati ulikuwa bado hujafika, na kwa sasa nadhani sina sababu ya kuficha hili jambo. Ni wakati sasa kukuweka wazi.
Mama, naomba kujua ukweli sasa hivi. Kwa hiyo yupo au? Maana ni kwa miaka mingi sana nilikuwa nikiishi maisha ya taabu sana. Mama, naomba uniambie ukweli.
Mary mwanangu, kwa sasa baki nalo hilo. Nadhani kuna mtu anagonga, atakupigia baadaye, sawa?
Mama, achana na huyo mtu anayegonga mama. Mama, ni miaka mingi sana mama. No. Mama.
Karibu.
Wala hakuna haja ya kunikaribisha kwa sababu tayari nishaingia.
Nani anayegonga mlango asubuhi hii? Ni kuna watu hawajali privacy za watu kabisa asubuhi. Ah. Bibi, mbona asubuhi?
Nimekupigia sana jana, umepuuzia simu yangu usiku mzima, ndio maana nimeamua nikufuate.
Ah, karibu.
Yaani umelala tu.
Uelewi. Jana ulikunywa pombe wewe? Yaani namaanisha ulilewa. Maana yani unaonekana umechoka choka. Yaani sikuelewi.
Dina, wewe unahisi ningefanya nini? Kwa situation niliyokuwa nayo jana, ningefanya nini? Wala usijali, haya mambo ya kawaida sana.
Lakini kakaangu, sio njia nzuri ya kutatua matatizo yako. Unaweza ukajikuta ndio unajiweka kwenye matatizo makubwa kabisa kwa ajili ya wanawake zako.
Penzi, David, natafuta taulo, si umeweka wapi?
Ah. Tangulia nakuja. Ah, by the way, huyu anaitwa Dina. Ni dada yangu.
Okay. Ndo alikuwa anapiga simu jana usiku.
Yes.
Habari yako?
Ah, salama za kwako?
Safi, karibu.
Asante.
Nakuja.
Kaka. Yaani ina maana mawazo ya siku moja tu ndio umeamua kufanya haya unayofanya sasa hivi hapa. Eh?
Dina, shida iko wapi? Tatizo nini? Alafu sikiza kwambie. Kwa situation niliyokuwa nayo jana, mtu yeyote angeweza kufanya hiki nilichokifanya au zaidi ya hapa. Tafadhali, naomba hili jambo umeliona wewe, libaki hapa hapa.
Okay, tuachane na hayo yote. Asubuhi yako sioni kama ipo vizuri. Nimekuja kukuambia haya tu, unahitajika nyumbani haraka sana. Mzee anakuhitaji, anahitaji kuongea na sisi, jambo la muhimu mno. Sasa fanya ufanyavyo, fika wepesi kwa nyumbani.
Sawa. Nashukuru kwanza kwa kunielewa. Nashukuru kwa kuelewa situation nilionayo. Ah, hakuna shida. Naomba nimalizie kazi moja nijiandae afu nakuja. Muda si mrefu nakuja.
Sawa, mimi ujumbe nimefikisha.
Sawa.
Umefuta nini hapa? Na umejuaje kama mimi niko hapa?
Miss Helen, kumbuka mimi ni mkazi wa mji huu. Hivyo basi, najua nini kinaendelea na kwa wakati gani.
Okay. Hilo sio la muhimu kwangu. Nachotaka kujua unafuata nini hapa?
Ninachokuomba, usimshauri Dr. Kuli afanye tofauti na maelewano yetu ya pale mwanzo. Hivyo basi, nipo kwenye mchakato wa kukamilisha yale tuliyokubaliana.
Kauli hizo nimezisikia kwa watu wengi wenye lengo la kuchelewesha ahadi zao au kutokutekeleza ahadi zao. Kwa hiyo usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa, na mazungumzo yetu yameishia hapo.
Hodi hapa.
Karibu.
Asante. Sasa dada.
Salama. Habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante. Mimi ni afisa polisi kutoka idara ya upelelezi makosa ya jinai. Unaweza ukaangalia kitambulisho changu. Nina maswali kadhaa nahitaji kupata majibu yake kutoka kwako kama hutojali.
Kuhusiana na nini?
Ni kuhusu shamba lililokuwa linauzwa na serikali ya kijiji.
Ah, haina shida.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Odi. Odi. Odi.
Odi wenyewe.
Hello, Nandi, habari yako?
Ni nzuri, nimekuja huku kijijini lakini sijakuta mtu. Nyumba imefungwa.
Oh, nilijua utanishtua kabla haujaondoka huko ili twende pamoja.
Sikuwaza hivyo. Unajua baada ya kupata ile taarifa hata kulala sikulala. Nilikosa usingizi kabisa. Unaweza ukanisaidia nikapata wenyeji wangu?
Kama watakuwa wametoka, binafsi sina njia nyingine ya kujua walipo, na ukizingatia maelezo ya kufika huko niliyapata kutoka kwako. Ya, kwa mantiki hiyo na imani ya kwamba wewe utakuwa unajua zaidi, na kwa ushauri tu labda unaweza ukawauliza majirani, pengine wanaweza wakakusaidia na kukuelekeza wako wapi.
Aya, ngoja nitajua cha kufanya.
Okay, utaniambia yale yatakayojiri baadaye.
Kwa kushirikiana na wanakijiji baadhi, tumepambana kuhakikisha shamba la huyu ndugu yetu linaokolewa, ila kila mara kumekuwa na vikwazo nje na wanakijiji.
Nataka kujua mtu wa mwisho kabisa aliyekuja kuzuia ni nani?
Kuna mtu alikuja mwanzo kama sehemu ya wanunuzi, baadaye alibadili uamuzi, ingawa mwenzake alitaka kuendelea na biashara hiyo, na hapo akaja mtu mwingine kama mnunuzi. Kabla ya kufanyika biashara hiyo, akatokea bwana akiwa na mwanamke hivi, akiwa na kijana wake. Kwa muonekano anaonekana ni mwanaye.
Baada ya hapo ni nini kilitokea tena?
Tangu hapo hakuna kilichoendelea kuhusiana na hilo shamba, na yule mwanamke alikuja kudai hati iliyoletwa na yule dalali, na hapo ndipo alipokabidhiwa pale pale kwenye ofisi ya kijiji.
Kuna swala jingine. Huyu bwana ambaye mnahangaika kuokoa shamba lake ameripoti kutolewa na mwanae wa kiume. Unadhani inawezekana uhusiano na hii swala la kuuza shamba?
Ah, tena kweli huyo kijana nina muda sijamuona, kumbe ripoti tayari mnayo?
Yeah, babake amekuja kuripoti. Unaweza kunieleza unahisi kuna uhusiano wowote?
Inaweza kuwa tena polisi inatakiwa mfanye kazi ya ziada, kwa sababu huyu bwana alifiwa na mkewe wakati akijifungua, ingawa yeye anaamini kuwa mkewe aliuawa miaka 28 iliyopita. Baadaye watoto wamerudishwa na mtu aliyewaiba kuwafanya kuwa wanaye, na hapo sijajua sababu ya kuwarudisha, ila kumbe huyu bwana aliyechukua hawa watoto ndiye aliyekuwa na hati ya shamba la ndugu yetu. Baada ya hapo ndiyo yote haya yanatokea.
Habari ya asubuhi.
Nzuri za huko.
Nzuri.
Alafu yani bora hata umekuja. Nilikuwa nataka nitoke mwenyewe nikafanye tu mazoezi.
Sawa.
Ngoja. Mbona hauko kwenye muonekano wako mzuri wa kila siku na una shida gani huko?
Unadhani hata kuna mapya? Ni yale yale ya kila siku ya mimi na mama yangu. Mama akanipigia simu, ananiambia kuhusu baba.
Sasa mimi nafikiri hizi ni habari njema kwako wewe, na amekwambia yuko wapi?
Sibu hata angeniambia yuko wapi au hata angenipa fununu anapatikana wapi ningemtafuta. Nahitaji kumuuliza vyote hivyo, ananikatia simu na hashiki simu zangu mpaka sasa hivi.
Sasa sikiliza nikwambie. Sasa huo ni mwanzo mzuri mno kwako. Hizi ni hatua ambazo anaelekea kwenda kukwambia. Amini, ipo siku atakwambia tu. Kwa hiyo wala usiumize kichwa, usifikirie mambo mengi. We mvumilie tu
Unahisi kuwa itafikia wakati ataniambia ukweli?
kabisa. Unaona hizi hatua hizi, anaelekea huko huko, atakwambia.
Unajua ni kama unanipa matumaini.
Relax. Atakwambia.
Sasa hebu chagua, unaanza na chai au na mazoezi?
Wewe unaonaje?
Mimi naona uanze na chai.
Twende kwanza kwenye mazoezi halafu tutarudi kwenye chai.
Mgonjwa akiwa anataka kuwahi kupona.
Twende bwana.
Haya, simama.
Ai.
Haya.
Wewe njoo huku bwana.
Basi.
Mimi napona sasa hivi tushakuwepo hapa.
Haya, dadangu, nashukuru sana kwa ushirikiano ulionipatia mpaka hapa nilipofikia.
Asante sana. Na sasa niko huru wakati wote kuongea na wewe.
Nashukuru kwa hilo pia, na tunahitaji raia aina yako ili kurahisisha kazi ya jeshi letu la polisi.
Usijali afande. Ila kuna kitu kimenijia sasa hivi, sidhani kama kitakuwa na umuhimu.
Kitu chochote kinachokuwa na umuhimu kwa sasa unaweza kuniambia.
Kila mtu kijijini alishangaa kumuona yule mwanamke akidai ile hati na kuondoka nayo. Lakini hapo hapo yule bwana aliyekuwa akiishi na watoto wa Masunga mwanzoni alidai kuwa hati anayo yeye. Na kwa madai ya bwana Masunga, anahitajika daktari aliyekuwepo wakati mkewe akiaga dunia ili athibitishe kuwa mkewe hakuuawa. Na huyo kijana alikuwa bega kwa bega na baba yake kumsaka huyo daktari, lakini hawakufanikiwa. Leo unaniambia naye hajulikani aliko. Huoni kuna uhusiano hapo?
Nimekuelewa. Huyo mwanamke unayemtaja alikabidhiwa hati akiwa wapi?
Ilikuwa kwenye ofisi ya kijiji. Sidhani mwenyekiti kama anafanya kazi yake kwa weledi, lazima atakuwa na jina la yule mwanamke na sehemu anayoishi huko mjini.
Nimekuelewa. Nadhani taarifa hizi zinaweza kuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi kama kituo cha polisi.
Nashukuru kwa kuja kwako. Sina shaka jambo hili litafika mwisho. Naomba tu nikutakia safari njema.
Basi sawa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni